Ya wapenzi watazamaji wa Home TV Base, kama kawaida masurprise yanaendelea. Kama nilivyowaahidi, mimi mambo yangu ni kuwa ninafuata kila siku, kila eneo ambalo watakuwa kuna msanii anadosha kichupa chake, nitakuwa niko naye. Ili mimi unajua behind the scene kumekaaje, mambo ni nini na mambo yanayojiri ni yapi. Leo nipo mazingira ya Mji Mwema hapa, ni kuna mwanetu mmoja anadosha kichupa chake hapa. Kwa hiyo nimeamua nimtimbie location ili tuongee naye, atupe mawili matatu, atuambie changamoto za location zimekaaje na baadhi ya mambo nafikiri mtakuja kuyajua kutoka kwake. Tusimalize uhondo, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili unapata matukio kama haya hapa. Kama hebu tuingie maeneo yenyewe husika ili uone mambo yanavyokwenda. Asante sana. Woza.
Oi.
Nakoaje mwanangu?
Shwari kama kawa.
Haya na noma. Bana, mambo vipi?
Dasa shwari.
Da, mambo naona ni fresh mwanangu, naona mambo ni good ya medamshi.
Inshallah tunapambana.
Da, ebane, hebu mwambie majina kwanza watazamaji wakujue wewe nani.
Oh, mimi naitwa Dalmo Boy, jina la kazi of course, jina la kuzaliwa naitwa Isaac.
Anaitwa Daruma Boy, jina la kuzaliwa anaitwa Isaac. Ebana Daruma Boy. Mishe zimekaje mwanangu kwenye sanaa yako hii?
Da, mdogo mdogo ndugu yangu tunapambana, japokuwa changamoto ndio hivyo hazikosi.
Mwanangu, hii ni kichupa cha ngapi hiki?
Ah, hichi kichupa, vichupa vipo vingi bro, kwa siwezi kukumbuka kama hichi ni cha ngapi.
Ah, okay. Ebane, naona location ni mazingira fulani hivi ya gorofa gorofa nini. Kwa nini umeamua kuchagua mazingira haya?
Tumeamua hii ni kutokana na idea tulokaa chini tukajadili na director. Kutokana na wimbo ulivyokaa, unajua location zinaendana na nani za wimbo setup. Yeah.
Ah, bwana, nina taarifa kwamba hii nyimbo bwana imechukua muda mwingi sana kushutiwa. Vipi, changamoto ilikuwa ni ipi? Maana nasikia kwamba location ya kwanza ilifeli, hamkumaliza matukio. Sababu ilikuwa ni ipi na changamoto ilikuwa ni zipi?
Changamoto tu za hapa na pale, si unajua tuliingia location ila kuna mambo kidogo hayakwenda fresh, ikabidi tujiset tena kwa clear, ndo tukaamua kurudi kwa round ya pili kuja kumalizia.
Hii ni collab ya ngapi unashirikiana na wasanii wengine wengine?
Collab I think ni ya nne hii.
Na video zake ziko ngapi?
Hizo zingine zote zina video, sema hii hapa ndo ilikuwa haijawa na video. Na
Ah, bwana, mimi nafikiri watazamaji wengi Daruma Boy hawamjui ni mtu kutoka wapi. Ha? Na hawajui sanaa yake imeanza vipi mpaka sasa hivi. Unajua kuna watu wengine leo wanakuona kupitia kipindi cha Home TV Base, watakuwa wanatamani kujua huyu Daruma yeye ametokea wapi, alikuwa anafanya kazi toka lini. Umeona, unaweza kuwaambia labda?
Yeah, mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Nimezaliwa Ujiji, Kazalo ndo nyumbani. Yeah.
Ah, mzaliwa wa Ujiji, Kazarondo maskani pale. Umeanza muziki kwa muda gani?
Sasa hivi na kama almost mwaka mmoja hivi labda na nusu, I think mwaka mmoja. So kuanza mziki, kufanya mziki, yeah, sasa hivi na kama mwaka mmoja, ila future na tamaa ya kufanya mziki nilianza toka before.
Vipi management yako imekaaje?
Hivyo hivyo mdogo mdogo tunapambana nayo.
Ah, inakuridhisha au ukipata management nyingine, unajua watu wanakutazama hapa wanaweza wakakusupport, au ndo mshafunga mikataba mshamaliza?
Kusema kwa support ambayo inaweza ikawa ipo ready kwa kusupport sawa. Unajua kwa kusupport unaweza kuwa una support nyingine, nyingine ikaja kuongeza support na kuwa ni support kubwa zaidi. So siwezi kusema kwamba hii nilionayo ndo mwisho, hapana.
Ah, kwa hiyo maana yake ni kwamba management manager mwingine akitokea wewe unaibuka naye au unasemaje?
Akitokea yeyote ambaye atakuja kuongeza nguvu kwa hii ambayo ninayo, basi tutafanya kazi.
Ah, sasa sijaelewa, anaongeza nguvu au anakutoa pale na kuweka pengine?
Sasa kunitoa hapa hapana, kunitoa hapa sidhani kama inaweza ikawezekana kwa sababu kuna mikataba ambayo ipo. Labda aje kuongeza nguvu.
Akisema vunje mkataba?
Sasa hilo ni swala la uongozi, mimi sijui na siwezi kuliongelea.
Mbona kama nikwepa mzee?
Hamna, sio kwamba nakukwepa, kweli ndio huo. Ina maana uongozi wenyewe ndio wanajua hili limekaaje, limekaaje, limekaaje. So mimi siwezi kuliongelea hilo.
Bwana mtazamaji wa Home TV Base, kama unavyosikia ana management, lakini pia ukija kuongeza nguvu yeye kwake konki sana. Bwana, umekutana vipi na huyu msanii ambaye umepiga naye collab?
Oh, Miss P nimekutana naye, sema ni Miss P ni legend wa mziki hapa Kigoma. Hakuna somfahamu kwa wafuatiliaji wa mziki wa hapa nyumbani. So alionikutanisha na Miss P ni director wangu anaitwa Chuse. Huyo anayeshoot, yeah.
Okay, bwana.
Kama kawa ndo kama unavyotuona tuko location, mambo yanaendelea, tunasubiri Miss P amalize hapa kumaliza mambo yake afu tubonge naye. Lakini pia siku mbili tatu hapa zilizopita kuna mambo nimeyakuta mtandaoni, baada ya kufuatilia kidogo nikaona da, kuna taharuki imejitokeza kidogo. Hii na hii siwezi kuiacha. Hapo ngoja nizungumze. Bwana, kuna issue ipo mtaani, unaijua?
Ya, kuna issue inaendelea naijua.
Hebu watambulishe isije kaonekana mimi ni mbea.
Au labda kuna issue nyingine. Hebu kwanza hiyo unayojua wewe ni.
Issue Issue mimi naijua ni Darmo kufariki. Alafu leo Darmo niko naye napiga naye kipindi. Hebu nataka uniambie, inawezekana hapo naongeaga na marehemu au mtu ambaye ni mzimu. Hebu watambulishe kwanza.
Ah, hamna, mimi sio marehemu wala sio mzimu. Sema hizo ni tetesi ambazo zilivuja. Kuna watu waliamua kufanya hivyo vitu. Yaani kuna mtu alikuja akaniposti kwamba sijui mimi ni RIP nini 1 2 3, so mambo yakawa mengi, alafu taarifa zikatapakaa kitaani, kitu kama hicho. So ni jambo ambalo halijapendeza sana. Yeah, ila halina uhakika ndani yake.
Wewe ulivyoamka asubuhi ukapata hizo taarifa ulijisikiaje?
Ah, vibaya sana, vibaya sana, mpaka mwili ulitetemeka bro.
Wana wa karibu message zake zao zinasemaje walivyokupigia simu ukapatikana?
Yaani wengi wengi message zao zilikuwa ni mwanangu, hivi vipi, ni wewe au vipi? Maana taarifa tulizoziona huku so poa yani, hivi kweli ni wewe au? Yani kila message lazima iulize hivyo. Nikimjibu lazima uulize hivyo.
Ah, hii issue mwanangu hujaswitch wewe labda kwa ajili ya kupushi mangoma yako mengine mengine?
Da mwanangu, kwa kusema kupush ngoma ndo uje ufanye issue kama hii inakuwa so poa. Siwezi kufanya hichi kitu kwa sababu imagine mpaka sasa hivi ma family kuna matatizo yametokea familia. Mama alilazwa akapata pressure kisa ya mambo, so mimi siwezi kufanya hichi kitu nikiwa mtu ambaye najielewa bro.
Ah, bwana, kama ulivyosikia, kama ulisikia kwamba huyu bwana amefariki ni uongo. Ila hatujajua, labda atuambie nani ameswitch hiyo issue, kama alishamjua labda atutambulishe na sisi tumjue.
Asema kwa upelelezi na utafiti uliofanyika, asema kuna bimdada fulani hivi ambaye waga na chat naye tu huko ma messenger, asema uhakika kwamba ni yeye ndo kafanya ndo sina, ila inasadikika kwamba yeye ndo kafanya hicho kituko, yupo nje ya nchi.
Au una ukaribu naye zaidi ama?
Sina ukaribu naye zaidi.
Sasa mwanangu, mtu anaamua kuswitch kitu kama hicho hapo, una ukaribu naye au kuna mazingira fulani yale ya vijana labda hajakaa sawa, kaamua tu kupiga issue kama hiyo hapo?
Yani hamna kabisa kitu kama hicho, la nilishindwa kuelewa kwa nini alifanya kitu kama hicho. Hata mimi mwenyewe sasa hivi najiuliza swali kama unalojiuliza wewe.
Mwanangu, tunajua kama ex ndio ana tabia ya kufanya vitu kama hivi hapa, au kuna namna ulishaye kumchombezea mambo fulani?
Hamna, wala hata sio ex wangu.
Ah, basi sawa, haina noma. Bwana mpenzi mtazamaji wa Home TV Base, kama kawaida ndo huyu Darma Boy. Kama uliambiwa amefariki sio kweli, hizo ni issue za kuzusha. Na Uhuru wae sio Meja Kunta atengeneze clip kama hizo hapo kwamba hayuko hivyo. Kigoma bwana, hatujafikia level hizo, tunataka tufanye kitu ambacho ni lili kinatoka kwetu. Asante sana. Ngoja tumfuate Miss P kule. Miss P ili tujue naye anazungumzaje.
Upande wa muziki naitwa MSP, upande wa fashion naitwa Ray Kingu, upande wa andaaji na usimamizi wa habari mbalimbali kwa redio ya Kikora naitwa Rehema Kingu. Lakini pia kwa vijana wengi ambao wanafanya motivation speakers mkoa wa Dar es Salaam, mikoa mingine, wanapenda kuniita Great King, da Great One.